Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to God. Praise Jesus. Today we have a message, and the message is holiness by grace. Holiness by grace. It's a long message, but we will go slowly. Maybe I'll teach you this message maybe for several times, many days a bit. But what we do, we ask the Holy Spirit to teach us, because when we are talking about the grace and holiness, it's not something easy to understand. Holiness by grace. If you want to be holy, you should have two things. First, number one, love word of God. And number two, love works of God. If you want to be holy, you should have two things. Number one, love words of God. And number two, love works of God. If you see yourself the way God sees you, you can save him the way he wants to be saved. So, when we say love the words of God, number one, means that loving the words of God is by living the word of God, by following his commandments. In John chapter 14, verse 15, the word says, "If you love me, you will obey what I command." That is what Jesus says. If you love me, you will obey what I command. Number two, love works of God. Loving works of God is by doing his work, doing his mission, preaching the gospel, living the gospel, telling people about your terrible God, about your extraordinary God. But what we want to talk here is holiness by grace. This is our topic. Holiness by grace. And the Lord said to Moses, say to all the congregation of people of Israel, you shall be holy, for I, the Lord, your God, am holy. Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Mungu wenu ni mtakatifu. Katika kitabu kile cha Mambo ya Walawi sura ile ya Mambo ya Walawi sura ile ya 19 mstari wa kwanza. The question here is, does God really expect us to be holy as he is? Because he is infinitely pure and we are an imperfect people. So what does God really require from us when he says that you shall be holy because thou God I am holy? Ni kweli Mungu anataka sisi tuwe watakatifu kama yeye? Why and how God wants us to reach his standard of holiness? And is it true that we can live a perfect life and cause no sin, living a holy life until he came, until the second coming of Jesus to take the church? Tunaweza kuishi maisha ya ushindi, maisha ya uchaji, maisha ya utakatifu hadi Yesu akija mara ya pili, tukifanya vitu sahihi? Jibu ni kwamba inawezekana, lakini haiwezekani hivi hivi. Inawezekana kwa Roho Mtakatifu na kuongezewa imani. Wakati Yesu anawaambia wale wanafunzi wake juu ya kusamehe, anasema 7 mara 70. Wanafunzi wake walimwambia, basi Bwana utuongezee imani, kwa sababu wakaona kwa viwango hivyo unavyovitaka sisi hatutaweza, utuongezee imani.
So by help of Holy Spirit we can do and live holiness life, because the Holy Spirit is within us and he is our helper. But without the Holy Spirit we cannot live a whole life. That means once you are saved, you are converted, the next step is, important step, is to receive the Holy Spirit. With the Holy Spirit, you will be able to live the Word of God and to work the works of God. That's why even the disciples of Christ, they were told to stay until they receive the Holy Spirit. And after Pentecost, you find Peter went out and preached the powerful gospel. Remember, they were sitting in upper room. They were worried, sitting in upper room. Wamejificha gorofani tangu Yesu amekufa, amefufuka, amepaa, wamejificha gorofani. Wamekaa, wametulia. Lakini baada ya Pentekoste, baada ya kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu, ndio wanatoka. Petro anahubiri injili ya moto, injili ya nguvu, baada ya kupokea Roho Mtakatifu. Lakini kabla ya hapo hawakuweza. Kwa hiyo utaweza kuishi maisha ya ushindi, maisha ya utakatifu kwa kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Utaweza kuzifanya kazi za Mungu kwa kuwa na roho ya kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwamba kulitenda neno la Mungu na kulitenda kazi za Mungu ni kwa kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Huwezi kusamehe kama huna Roho Mtakatifu. Ndio maana wanafunzi walisema, Bwana utuongezee imani. Ndio maana Yesu alijua hilo. Ndio maana katika ile kitabu cha Matendo ya Mitume anasema, but you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall be my witness in Jerusalem and in all Judea and Samaria and the end of the earth. Kwamba baada ya kupokea Roho Mtakatifu ndipo watu ndo wanafunzi wa Yesu wataweza kuhubiri. Na unaona pale baada ya pale kupokea Roho Mtakatifu wote wametoka, hakuna Tomaso yule mwoga, hakuna nani, watu wote wametoka, wamekwenda kuhubiri huko na huko, kila mmoja akaenda huko na huko. Kwa hiyo ili uweze kuzitenda kazi za Mungu lazima uwe na Roho Mtakatifu. Ndio maana katika ile sura ya pili pale, yeah, unaona neno linasema, when the day of Pentecost had came, they were all together in one place, and suddenly sound came from heaven like the rush of a mighty wind, and it filled all the house where they were sitting. And there appeared to them tongues as a fire, distributed as resting on each one of them. And they were all filled with the Holy Spirit and began to speak in other tongues as the Spirit gave them. Kwa hiyo wakati huu ndio wanafunzi wanaanza kuhubiri na kutangaza habari njema za wokovu sasa kwa Yesu Kristo baada ya kupokea ile nguvu, ile kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ili yale mambo mawili uweze kuyaishi, kuweza kulishika neno la Mungu na kuweza kuzifanya kazi za Mungu, unahitaji Roho Mtakatifu. Yeah. So once we obey his command, we receive Jesus and Holy Spirit, mean we accept God's love, and that is grace, because it's God's love that he has gave his own son, that whoever believes in him have eternal life. That's a grace of God. Kwamba Mungu amemtoa mwana wake wa pekee ili kwamba kila amwaminie awe na uzima wa milele. Hiyo ndo neema ya Mungu, kwamba ametupa neema kwamba kwa kupitia imani katika Yesu Kristo aliyemtuma sisi tunapata kibali. Kwamba hakuna uwezekano wa sisi kupata kibali ila kwa kumwamini Yesu Kristo.
Ndio maana katika ile Yohana sura ya 15 mstari wa 9 anasema, as the Father has loved me, so have I loved you, abide me in my love. So grace is a gift from God. Grace is a God willingness to look at us from the perspective that he sees his Holy Son in our place. God can see our mistakes and weaknesses in our lives, and still he chooses to look at us when we trust him in his mercy through the lens that features the holiness of his own child. I don't know. I say what? Grace is a gift from God. Grace is a God willingness to look at us from the perspective that he sees his Holy Son in our place. God can see our mistakes and weaknesses in our lives, and still he chooses to look at those who trust in his mercy through the lens that features the holiness of his own child in our place. Is Jesus alone who deserves a blessing of God? But by mercy, those blessings are passed to us as a consequences of his suffering and dying on the cross for our sin. So when we believe the work of cross Calvary and not depend on our work, on our good work, we are justified by his grace as a gift. Kwamba Mungu anatutazama katika lens ya mwanaye mpendwa Yesu Kristo. Anatuona sisi katika Yesu Kristo kwa sababu tumefunikwa. Hebu tusome kwanza katika kitabu kile cha Warumi ile sura ya 5, kwamba jinsi gani tunahesabiwa haki, kwamba kwa njia ile ya mauti ya msalaba tunahesabiwa haki tunapoamini kazi ya msalaba, tunapoamini kazi ya msalaba kwamba ilifanyika kwa ajili yetu, hapo ndipo tunapopokea kile kipawa cha Mungu. Kwa hiyo kuamini kazi ya msalaba ndio kunakotufanya kuwa watakatifu, kuonekana wenye haki mbele za Mungu. Mstari ule wa 5, sura ile ya 5 ya waraka wa Paulo kwa Warumi. Tusome mstari, samahani, sio sura ya 5, ni sura ile ya 3. Sura ya 3 mstari ule wa 24. Neno linasema, they are justified by his grace as a gift through the redemption which is in Christ Jesus. Kwa hiyo neema ni zawadi. We are justified by his grace as a gift. That makes God look at us as we are holy, as his own son, because we are covered by his blood. He is our lawyer, standing between us and God. He's our shield. Kwa hiyo kwa kumwamini Yesu kama Mwokozi wetu na kwamba alilipa deni zetu na aliadhibiwa kwa ajili yetu, Mungu anatutazama katika uzuri na wema wa mwanawe mpendwa Yesu Kristo aliye mtakatifu. Kwa hiyo kumkubali Yesu na kazi yake ya wokovu na kwamba tumefanywa wenye haki kwa haki ya Mungu na sio kwa utakatifu wetu, bali kwa kuamini katika utakatifu aliyoutoa yeye. Mungu ameutoa utakatifu. Mungu ametoa utakatifu. Mungu utakatifu anaoutaka ni utakatifu aliotoa mwenyewe. Ameutoa vipi? Ameutoa katika Yesu Kristo. Kwa kumtoa Yesu Kristo aliye mtakatifu, maana yake ameutoa ule utakatifu wake kwetu, ameutoa ule utakatifu wake kwa ulimwengu. Katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4 anasema, all things were made through him, and without him was not anything made that was made. In him was life, and the life was the light of men.
Kwa hiyo Mungu amejitoa yeye mwenyewe. So our holiness is not a fruit or a result of our good works, but it is a result or fruits of acknowledging or accepting the holiness of God. Kwamba utakatifu si matokeo ya maisha yetu ya usafi na uchaji na utauwa mbele za Mungu, bali ni matokeo ya kukubali na kuamini utakatifu wa Mungu katika Yesu Kristo. Hii ni kama kusema ukikitazama kitu fulani katika lens nyekundu, kitu kile hata kama kina rangi nyingine utakiona kwamba ni chekundu. Ukitazama kitu chenye rangi nyingine lakini kwa kutumia lens ya blue, utakiona kile kitu ni cha blue. Kwa hivyo ndivyo Mungu anavyotutazama sisi. Akitutazama sisi hatuoni sisi halisi, bali anamuona Yesu katika sisi. Ile rangi ya dhahabu ya damu ya Yesu ndiyo inayoonekana Mungu anapotutazama, na si ile damu ya mauti ya mwanadamu. So when God look at us, he views his own child. And when he views his own child, he sees himself. Mungu anajiona yeye anapotutazama sisi, kwa sababu akitutazama anamuona Yesu Kristo. Akimwona Yesu Kristo aliye Mungu, aliye katika utatu ule wa Mungu, anajiona yeye mwenyewe Mungu mwenyewe. Ndipo anapouona utakatifu, ndipo huyu mwanadamu anapoonekana kuwa ni mtakatifu mbele za Mungu. Katika Yohana ile sura ya 15 mstari wa 24, anasema Yohana 15 mstari ule wa 24 anasema if I had not done among them the works which no one else did, they would not have seen. But now they have seen and hated both me and my Father. Kwamba watu hawa wamemwona yeye na Baba. Ndio maana wanafunzi walipomuuliza Bwana, wasema tunamjua Baba, akasema ameniona mimi, alafu nasema hamjui Baba. Kwamba kwa sababu wameziona zile kazi za Mungu, tayari wamemwona Mungu akitenda. Kwa hiyo kuwa na Yesu ni kuwa na Mungu mwenyewe. Pale nyuma anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, mpate kuzaa matunda mema. Sura ya 15 mstari wa 4. Kwamba kwa hiyo Yesu anapokuwa ndani yetu na sisi ndani yake, maana yake tunakuwa sisi ndani ya Mungu, tunakuwa katika ule utatu wa Mungu, kwa sababu na Roho Mtakatifu tayari ameshatolewa katika kanisa. Kwa hiyo unachohitaji ni kuhakikisha unakuwa ndani ya Yesu, na ndani ya Yesu, ukiwa ndani ya Yesu hakikisha unapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa sababu Yesu anamwakilisha Mungu na Roho Mtakatifu anakuwepo pamoja. Kwa hiyo unakuwa ndani ya Yesu, ndani ya Mungu, ndani ya utatu, na hapo ndipo unapokuwa na uwezo wa kuishi maisha matakatifu, na ndipo unapokuwa na uwezo wa kuzitenda kazi za Mungu. Bila Yesu kuwapo, tukibaki sisi, hakuna matunda ya utakatifu. Kwa hiyo tunapokuwa na Yesu na Roho Mtakatifu, ndivyo Mungu anavyotuona katika ule utatu na ushirika. Ndipo tunapokuwa katika ushirika na Mungu, ndipo tunapoweza kuzitenda kazi za Mungu. Kwa hiyo maisha ya mwamini anatakiwa kuishi ndani ya ushirika na Mungu siku zote, sio kwa muda fulani, siku zote. Lakini ikumbuke kwamba hii ndio itakayotupa ushindi, si kwa matendo, kwa sababu kuishi na Yesu ndani yetu maana yake tunakuwa tuko ile chini ya ile neema. Hii neema ndio inayotupa utakatifu na si matendo. Maana yake hatuwezi kutenda matendo mema ya kumpendeza Mungu. We cannot win God's affection by our own good works. It's only by grace. Ndio maana tunaishi matakatifu. We are living a whole life because of grace of God, not because we are winning God's affection. Lakini kwenye ile Yohana 14:15 anasema, if you love me you will obey my command. So that when we are talking about the grace of God, that we are holy because of grace of God, that doesn't mean that God don't care what we do. Ni kweli matendo hayatupi credit mbele za Mungu. Tunapata credit kwa sababu ya neema. Tunapata credit, tunakuwa katika hali inayokubalika na tunapata kibali mbele za Mungu kwa sababu ya neema, kwa sababu ya Yesu Kristo na imani kwa Yesu Kristo. Lakini si kwamba Mungu haangalii yale tunayotenda. Ndio maana ukisoma katika Galatia 5 sura ya 7 na Timotheo wa pili sura ile ya 4 na mstari wa 7, Paulo anazungumzia juu ya kupiga vita. Anasema nimepiga vita, mwendo nimeumaliza. Anasema mlikuwa mkipiga mbio vizuri, nani aliyewazuia msiitii kweli? Kwa hiyo neema haiondoi hiari ya utii. Mungu anapoondoa matendo mema kama kigezo cha kukubalika mbele zake, haondoi utii kama kigezo kwa maisha. Mungu anatupenda kwa sababu tunamtii, ila hatuwezi kujua baraka za pendo lake pasipokuwa na utii. Kwa hiyo kutotii sheria ya Kristo ya utii ni kuwa nje ya neema. Furaha ya wokovu inatupa nguvu ya utii. Unapofurahia wokovu, unapofurahia neema ya Mungu, unapofurahia ile utakatifu Mungu aliyokupa kwa neema, Mungu alipokufanya kwamba na wewe umekuwa mwana wa ufalme, kama anavyosema kwamba wote waliompokea aliwepo uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Umefanyika mwana wa Mungu. Sio mwana wa Mungu wewe, ila umefanyika mwana wa Mungu. Umepata kibali. Umepata privileges kama Musa ambavyo alipata privilege ya kupata kuwa mwana wa Farao. Kwa hiyo Mungu ametupa kibali. Kwa hiyo kupata kile kibali lazima tuwe na utii. Ndio maana Musa alipoona amezingua mwenyewe alikimbia, kwa sababu akaona mimi sio mwana wa Farao. Angekuwa mtoto wa Farao kabisa angebaki tu, angeona ni sawa sawa. Lakini alipokuwa ameona mfano tofauti, akajua hapa huyu Farao hawezi kuniacha, nao Wamisri lazima watanisumbua. Unaona? Kwa hiyo kwamba tupo katika neema ya Mungu haimaanishi hatuna wajibu. Wajibu tunao wa kuitii sheria ya Kristo, kulitii neno la Mungu na kuliishi neno la Mungu, kwa sababu anasema Nehemia anasema furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Furaha ya Bwana ni nguvu zenu, kwamba ile furaha ya wokovu ndio inayotupa nguvu sasa ya kushinda. Ile furaha ya wokovu, furaha ile ya neema tuliyopata ndio inayotupa nguvu ya kutembea na kudumu katika neema hiyo na kudumu katika pendo la Mungu. Lakini kama hatutajua furaha ya wokovu Mungu aliyotupa, maana yake tutaendelea kuhangaika. Mungu atusaidie. Kwa leo tutaishia hapa, somo hili litaendelea wakati mwingine kwa sababu ya muda wetu. Tushukuru. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya neno hili. Tunaomba Bwana uendelee kutufundisha kwa Roho yako Mtakatifu, utupe tena wakati mwingine kuendelea kutafakari ili tuweze kudumu katika hali ya kukubali na kupokea kipawa cha Roho yako Mtakatifu, kumpokea Yesu Kristo katika maisha yetu na kuishi naye, ili tuweze kuishi maisha ya ushindi, maisha ya utakatifu kama wewe unavyosema kwamba tutakuwa watakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu. Kwa hiyo maana yake unataka sisi tuwe kama wewe, tuishi maisha ya kupendeza wewe, tukuabudu wewe, tukusifu wewe peke yako, kwa sababu unastahili sifa na heshima. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi tunaomba na kuamini. Amen.